Mbele zako wakiimba wimbo
Watashuka mbele zako wakiimba wimbo mpya.
Yatakusanyika kusifu na kukuabudu, mfalme wa Pokea mwangaza.
Tawala mahali hapa, tawala ibada hii, utukufu wako Mungu uendelee kutuitumia. Asante kwa yote, sifa na utukufu ni zako Bwana, katika jina la Yesu, amen. Naomba turudi kwenye nafasi zetu, naomba turudi kwenye nafasi zetu, naomba turudi kwenye nafasi zetu, naomba turudi zetu. Praise waje mbele, wengine turudi kwenye nafasi zetu. Daima nimelia sana na hiki kikundi. Kama mnajua, Jumapili niliwabakiza, niliongea nao kwa uchungu sana. Nilichokuwa nakitaka hiki, hawa wakikaa vizuri na Mungu, ibada inakuwa rahisi. Hawa wakiwa wahovyo kwa hovyo, ibada inakuwa ngumu sana. Ndio maana naona message iliyokuja kwamba Mungu amesikia kilio chako. Hao ndio walikuwa wananitesa. Mtu anajua njia zake mbovu na anataka aimbe. Kwa hiyo hao wakikaa vizuri, ibada inakuwa na Mungu, ibada inakuwa na uwepo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo msinichanganye tena. Wale ambao unaona ana roho ya sifa, sawa mwenyekiti, ndo anayepaswa kutuongoza kwenye sifa. Sasa uwepo unaposhuka, si tunaambulia wote? Kwani kuna mtu amekosa kukutana na Mungu hapo? Mwenye roho ya sifa. Amina. Tunataka kumshusha Mungu, na wa kumshusha Mungu ni nyinyi. Hichi ndo Mungu anachokitaka. Hatupangi tu mtu ili mradi kumpanga. Lazima angalia kipawa na roho ya sifa ipo ndani. Kwa hiyo uwepo unaposhuka ni faida ya kanisa nzima, watu watapona, watu watafunguliwa, watu watasema na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kumwadhimisha Mungu, alafu ratiba